Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuungana nasi leo. Leo Wizara ya Katiba na Sheria imetoa mwaliko kwa mawaziri wastaafu wote wa Katiba na Sheria wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia kwa wanasheria wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar, ili tuweze kukaa kwa pamoja, waweze kutushauri mambo mengi mbalimbali, hususani swala la mabadiliko ya katiba au katiba mpya. Tuliamua kuwaita wazoefu hawa, nadhani mmewaona, kwa sababu wao wamepita kwenye wizara hii, wanayajua mengi pengine kuliko sisi ambao tumekalia viti kwa hivi sasa. Ndio maana tukasema tupate uzoefu, ushauri na saa kutoka kwa wastaafu hawa. Ndio maana mmewaona mmekuwepo Mzee Malecela, Mzee Warioba, hao ni baadhi ya mawaziri wastaafu wa Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia wanasheria wakuu wa serikali. Na ndio maana Mheshimiwa Masoud Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amekuja kwa kofia ile kama mwanasheria mkuu mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mjadala umekuwa ni mrefu, umekuwa ni mzuri, tumepata maoni mengi sana, tumepata ushauri mwingi sana, na tumekubaliana kwamba kikao hiki cha kwetu cha kwanza leo kimekuwa cha manufaa sana, na tunapaswa kuwa na kikao kingine zaidi, labda kwa siku mbili tatu, ili tuweze kujadili zaidi, kwa sababu kwa leo muda umekuwa hautoshi sana na mambo yamekuwa mazuri na ni mengi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba inawezekana mwishoni mwa mwezi wa 9 au katikati ya mwezi wa 9 tutakuwa na kikao tena na timu hii hii pale mjini Unguja. Kwa haya ndio yaliyojiri kwa siku ya leo. Tumeongea mengi na wametoa ushauri mwingi, lakini eneo kubwa wametuelekeza sana kuhusu constitutionalism. Kuna tofauti kati ya constitution na constitutionalism. Wao wamesisitizia sana constitutionalism. Constitutionalism ni mchakato mzima wa katiba. Sasa wametushauri sana kuhusiana na mchakato huo wa katiba, na sisi tumepokea ushauri wao ili kuona kwamba tunaendaje. Lakini kuhusiana na swala la elimu ya katiba, napo tumepokea ushauri mwingi sana. Watu wengi wanachanganya kati ya elimu ya katiba na katiba mpya. Elimu ya katiba ni jambo ambalo lipo na linatekelezwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa miaka yote, na ni moja kati ya vipaumbele vya juu sana. Kwa nini? Kwa kuwa katiba ndio msingi wa nchi, lazima wananchi waijue katiba. Wataijuaje? Wataijua kupitia elimu ya katiba. Sisi sasa kama wizara tumelipa chapuo sana swala la elimu ya katiba. Tunataka watu waijue sana katiba hii iliyopo sasa, na hata tutakapokwenda kwenye mchakato wa mabadiliko tayari tutakuwa tunajua nini wanabadilisha. Kwa hiyo nalo tumepata ushauri mzuri sana kuhusiana na swala zima la elimu ya katiba. Tumepata ushauri na tutakutana tena na kundi hili, lakini sio hawa tu, tutaendelea kupata ushauri na kukutana na watu mbalimbali. Tutakapomaliza makundi yote ndipo tunaweza tukasema kwamba tumepata kitu gani, lakini kwa saizi ni mapema kidogo. Nadhani unafahamu mchakato ulianza mwaka 2011. Ukaenda 2014 tukaweka nukta. Pale ndipo tulipoishia. Sasa jitihada zote katika uongozi huu wa awamu ya 6 unaoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuweza kufungua huu mchakato ili tuweze kuendelea. Sasa tunaendaje kuanzia sasa kwenda mbele? Ndo haya ambayo ushauri tulikuwa tunauomba kwa hivi sasa. Kwa hiyo position, na Watanzania wote wanajua tuliishia pale tulipoishia 2014. Na sasa natakiwa tuangalie tunaendaje mbele. Lengo letu Ni kwamba tusirejee makosa tuliyoyafanya kule nyuma, tujaribu kwenda vizuri zaidi, na ili tuende vizuri zaidi lazima kupata ushauri kwa watu ambao tunaamini wanalifahamu zaidi jambo hili, lakini kwa Watanzania wote pia tuweze kupata ushauri wao, kwa sababu katiba sio mali ya viongozi, katiba ni mali ya wananchi wote. Tuweza kuwaleta wote leo, tutahusisha wataalamu au wanazuoni kutoka kwenye vyuo vyetu mbalimbali, tutahusisha asasi za kiraia, tutahusisha viongozi wa dini, tutahusisha wanafunzi, tutahusisha vijana, tutahusisha vyama vya siasa. Kila mtu atahusishwa katika mchakato. Leo tumeanza na hawa ambao ndio wamekuwa wakipika chakula hiki huko nyuma, waweze kutushauri kwamba hapa chumvi unaweka kiasi gani na mambo mengine.
Tumefika hapa Mheshimiwa kwa madhumuni ya kupata maoni na mwelekeo mzuri, kwa sababu katiba ipo inayohitajia kurekebishwa ni maeneo fulani fulani tuangalieni. Sio kwamba tunataka katiba mpya kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu kinachohitajika ni kuangalia maeneo ambayo yanahitajia kufanywa marekebisho ambayo itakidhi mahitaji tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa hivyo mimi sichukue nafasi kubwa sana ya kuzungumza mengi. Mwenyewe Waziri wa Katiba na Sheria naye ana mengi ya kuzungumza.
Jambo kubwa hapa ambalo linatuhusu ni kujua kikamilifu katiba yetu ya mwaka 1977 na kujua vizuri ni kitu gani kimepungua, kitu gani kimezidi. Endapo tutafanya kuleta mabadiliko kwenye katiba na kutaka katiba mpya, tuifanye kikamilifu. Mmesikia wengine walivyosema, hivi tukitaka katiba mpya tunaanzia pale wabunge wa katiba walivyomalizia, au tunaanzia pale ambapo rasimu ya Mheshimiwa Waziri ya Mheshimiwa Warioba ilivyoanzia, au tunaenda kabisa mwanzo? Kwa hivyo haya yote yanatakiwa yazungumziwe na yaongelewe vizuri, na tujue tunaanza wapi, tunamalizia wapi, ili tuwe na katiba ambayo na mimi nategemea miaka ijayo ikae kama katiba ya Marekani ilivyokuwa. Kama kuna mabadiliko kidogo, kwa sababu muda unapita, basi tunaifanyia mabadiliko, lakini sio kuleta katiba mpya kila wakati. Kwa sasa mimi nafikiri watu waliopiga kelele tunataka katiba mpya, lakini wapi ianzie ni jambo ambalo tutajadiliana na mwisho tutakubaliana, na mwaka 1926 tutakapoanza sasa mchakato wa katiba mpya, tuwe na uhakika na jambo ambalo litafanyika. Bini kwa mfano kwamba labda uwezo wa rais uweje, nguvu yake iweje, na mambo mengine mengi, lakini tuna nafasi ya kuangalia ni mambo gani ambayo tuyaweke, ni mambo gani ambayo yamepitwa na wakati yaondolewe. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa sasa hivi kama nilivyo waziri mstaafu, nisingetaka kuingilia sana, niwasikie, na mimi ningependa nisikie wananchi, na ya kwangu nitayaweka wakati huo utakapofika.